Waende. Oh, kwa hiyo kumbe ule wakati wa kulia kuna kuendelea. The question is, ninaendeleaje kwa namna yake?
Amen. Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Swali la kuhoji wakati unaolia, ninaendeleaje kwa namna yake? Ikiwa Israeli waliambiwa waendelee mbele, kwenye hii ishu ambayo inaniliza, ninaendeleaje? Nifanyeje kwa namna yake ili nione kuendelea mbele? Je, mbele yeye angekuwa amesema mbele ni wapi?
Amen.
Wapi ni mbele Mungu?
Amen.
Sisi tunaelewana vizuri eh?
Amen.
Yaani wakati ambao unalia ni wakati ambao kuna jibu inatakiwa uwe nalo, ambayo hilo jibu halitokani na mazingira.
Amen. Amen. Yes.
Je, kimungu ninaendeleaje?
Amen.
Yaani toa kinachokuliza weka pembeni, kimungu naendeleaje?
Amen.
Maana naweza nikalia alafu akawa amesema niendelee mbele na nisione mbele naendeleaje.
Amen.
Si kama umeelewa ninachokifundisha hapo. Yaani unaweza ukaanza kulia kwenye changamoto ya afya, ya ndoa, ya watoto, ya huduma.
Amen.
Wakati unalia, ukaja baadaye ukasahau hata kama kuna kuendelea.
Mm.
Ni wachache sana wanapata neema ya kujua wanatakiwa kufanya nini wakati wanalia. Ni wachache sana. Sasa leo inakufundisha somo zito kidogo. Iwe ni kwenye mifumo yako ya maisha, ya familia au kikazi. Ule wakati unaotumia kulia, tumia kumwelewa Mungu. Anasema uendeleaje mbele. Si uliwaambia wana wa Israeli waendelee mbele? Mimi hapa mbele kwangu ni wapi? Ndio prayer point zenyewe hizi za maombi ya siku 40 nakupatia. Mimi kwangu mbele hapa ni wapi? Kwa hali hii ya uchumi, mbele kwangu ni wapi? Kwa hali hii ya ndoa, watoto, mahusiano haya yanavyoyaona, mbele kwangu ni wapi? Naendeleaje mbele? Tuko sawa? Sasa ukichukua hiyo namna ya Mungu, utajikuta kila wakati ambao watu wanataka wakuone unalia, ndio wakati ambao wanakuona unamshangilia Mungu rohoni. Kila wakati wanataka wakukuta unagaragara kwa watu, watakuta una furaha na hawakuoni kwenye engo hizo. Watakukuta unatabasamu na hawakuoni kwenye namna hiyo. Watakukuta unacheka na hawakuoni ukihuzunika. Kwa sababu muda wanaosubiri ulie ni muda wanaona umetokea na maelekezo. Muda wanaosubiri waone unanung'unika, wanaona umetokea na maelekezo. Wakati mwingine kuendelea kwa namna ya Mungu inaweza kuwa kwa watu sio tafsiri ya kuendelea. Ngoja nikufundishe jambo zito kidogo. Wakati Yesu anakufa pale msalabani, watu walitafsiri imeisha. Lakini kwa maelekezo Yesu aliyokuwa nayo, kwa sababu kuna muendelezo wa kuendelea kwa namna yake, kifo hakikuwa hatima ya yeye kubaki pale. Kuna namna ilitakiwa iendelee, ambayo kwa wanadamu wakimtazama Yesu ina sound kama ameisha. Lakini Yesu akiangalia namna yake na baba yake, inamwambia ndio kwanza mbele ninaendelea. Ina maana katika roho kuna watu hawakuoni, lakini katika mwili wanaona biashara umefunga, wanaona ofisini lawama, wanaona kazini mambo ni mazito, wanaona ndoa ni kama haieleweki, lakini wao unayemwangalia Mungu anakuambia mbele bado ninaendelea. Sio kwa mazingira ya mwili, no. Ni mazingira ya roho.
Amen.
Sasa wakati ambao watu watakuwa na kusubiri wakuone unalia, ni wakati ambao wanaona bahari inagawanyika, umepita katikati yake.
Yes. Amen.
Wanaambia wakati huo bahari ikifunguka, hata usihitaji mtu akusukume.
Amen.
Pita mwenyewe.
Amen.
Achana na watu, pita mwenyewe.
Amen.
Maana wanaweza wakajiuliza, napitaje katikati ya maji? Si hawajapewa wao njia?
Yes. Amen.
Wao hawajafunuliwa njia hiyo, kwa hiyo wakiona njia katikati ya maji hawatapita.
Amen.
Kwa kuwa njia hiyo nimefunuliwa mimi, mimi nitapita. Mimi nitapita. Na kuhakikishia mimi nitapita, kwa sababu mimi ndio nimefunuliwa hiyo njia.
Yes.
Hapo ndo mahali ambapo nitakiwa pia utumike na mashoga zako na marafiki zako na washikaji zako wa karibu, kwa sababu muda ambao utatakiwa upite kwenye njia, wanaweza kukwambia tangu lini bahari kagawanyika? Si mtego huo? Huo si mtego huo, wewe uogopi? Uogopi? Si mtego huo? Hivi naweza kufundisha hapo? Yaani Huu ni mtego huu. Kwa sababu tangu amezaliwa hajawahi kuona bahari Alafu namwambia bahari imegawanyika, mimi napita hapa, unanishauri.
inagawanyika.
Wewe unadhani hata wewe ungemwambiaje kama ndo mtu wa Mungu hapo nakwambia mimi napita?
Utakufa.
Na maji yamegawanyika, inabidi upite. Mimi na uhakika hata mwanakwaya mwenzio angekwambia utaona kitakachotokea. Wewe pita tu.
Achana na habari za historia ilitokea zamani.
Hayo ni zamani. Na ubarikiwe kunikumbusha, na watu wanasema sana hizo ni imani za kale, leo hayapo. Ni mmesahau Biblia inasema mambo ambayo tutayafanya sisi leo ni makubwa kuliko yale ambayo waliyafanya. Hata Yesu mwenyewe anasema mtafanya makubwa kuliko haya.
Amen.
Sio mimi, ni Yesu ametuambia hayo. Kwa hiyo tegemea wewe kupita zaidi ya juu ya maji, tegemea wewe kumiliki zaidi ya meli ya kuvulia samaki, tegemea wewe kuwa na mahadware ambayo wengine hawana mjini.
Amen.
Tegemea.
Amen.
Yaani wewe tumaini kufanya mambo ambayo wengine kwenye historia hawajawahi kufanya. Mwambie yako, navunja taratibu zote.
Navunja taratibu.
Mwambie tena, navunja taratibu zote.
Navunja taratibu
ambazo zinazuia mimi kuelewa mambo kwa ukubwa ambayo Mungu yeye anayehitaji katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Huwa anawaambia watu wao kutokuamini haina maana yatatokea.